Manake hawa watu wafande. Mimi nilala makamama.
Mm.
Eh?
Mm.
Jana sasa kuna kamata mbuzi pale afande.
Mm.
Eh?
Mm.
Mimi nitaenda kamata maya kukunywa.
Mm.
Nitaka anguka mwabo mtego mvula.
Ah bon?
Unasikia?
Mm.
Nikikokotana juu mama mtoto balimbeba. Ni déplacer tu mtoto, niko naye mpori nikia kujua mtafutie chakula.
Mm. Mhm. Wende ita wale batu yote bakuye, batu yote bapande hapa ku defense.
Hapa niko natoka sasa tunamaliza habari. Niko vile afande.
Batu yote bapande ku defense, mubaite hapa, basizunguruke sana kule musite, mabombe ngali mingi kule.
So sasa tunafika. Tusa zona tusa wa nani?
Eh, comme ça tunataka angalia ile maiti tuizike na batu yote bakuye kabisa.
Viko na tabua kwanza. Njo vile afande.
Baambie afande Kopa ashakuwa hapa natoka Ilota wazalendo.
Afande nashukuru sana. Au nisikia vile? Afula tala te.
Ah, merci beaucoup.
Timu yangu jua nyono sawa alikiaka hapa mimi ndio kwa responsable tulikuwa na hapa bien dale bo.
Merci beaucoup.
Ndio mzee.
Tunakuchunga.
Ndani ya Media Goma TV tunakaribisha katika habari zetu kama kawaida tu, tunakaribisha kwa majina ni reporter Nelson katika habari zetu za leo. Kwa sasa muda wetu wa habari huyu, kama ni mara ya kwanza kuwa pamoja na sisi ndani ya vipindi vyetu, endelea kusubscribe, like, comment ili habari zetu mara moja ziende kufikia katika sehemu popote huko. Wewe ni shabiki wa Goma TV ama wewe ni shabiki wa Media Bukavu TV, endelea kuungana na sisi katika habari zetu za kila mara. Leo ni tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Mashabiki zetu kutokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na katika eneo zingine tofauti, tunawakaribisha tena mara ya pili ndani ya media kwa muda wetu huyu wa habari. Na wewe ni shabiki kutokea upande gani? Hata tusalimie mashabiki zetu kutokea Lubumbashi, Katanga, Manyema, Kindu na kutokea upande mengine Kinshasa na katika ndani ya Sud Kivu na upande wa North Kivu. Mashabiki zetu madiaspora kutokea ndani huko Amerika, Kanada na kutokea upande Ufaransa, Norvege na nchini zingine tofauti, tunawakaribisha tena ndani ya Media Goma TV, ndani ya Media Bukavu TV. Mashabiki zetu wote kutokea upande wa Sud Kivu na upande wa Esta na upande wote wa Jamhuri ya ndani ya nchini ama ndani ya ulimwengu, upande wa Afrika nzima na upande wa East Africa, tunawakaribisha tena mara nyingine ndani ya Media Goma TV, ndani ya Media Bukavu TV. Leo tuko na mengi ya kuwatangazia katika upande wetu wa habari. Kwa sasa tunaleta katika mambo ya harakati ya vita. Kumbuka ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika seta tofauti ndani ya seta ya upande wa North Kivu na upande wa Sud Kivu. Kwa sasa kurasa zetu tunafungua upande wa mapambano. Kwa sasa tunaelekea mara moja katika upande wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ndani ya vita inaendelea kuonekana katika ulayani huko ndani ya Masisi, wanajeshi wa waasi wa M23 pamoja na jeshi la FARDC wanaendelea kukabiliana moja kwa moja katika eneo ya kuelekea upande wa Katoi na kuelekea mara moja katika upande wa Kakera na kuelekea upande wa Kiningi na kuelekea upande ya seta ya Chugi. Kwa sasa mapigano haya yanaendelea kuonekana katika seta huyu mpaka kwa sasa FARDC wanaendelea kumiliki na kushambuliana na waasi wa M23 hili waelekee katika upande ya kuelekea huko ndani ya upande ya Rubaya. Rubaya huko kwa sasa mapigano yameendelea kuwaka moto upande wa North Kivu. Hatua kwa sasa tuwapelekeze katika habari zingine kutoka upande wa Rutshuru. Rutshuru nako tena mzuko wa msasi mtutu wa risasi umeamkia asubuhi ya leo katika upande ya Kaminja huko ndani kuelekea seta ya Kichanga. Kwa sasa tena tunaelekea habari zetu mara moja tukiwapeleka upande ya Sud Kivu. Kwa sasa upande wa Sud Kivu mambo inaendelea kubadilika kwa sasa, mambo inabadilika. Hatua jeshi la FARDC wanaendelea kutawanyika katika uwanja wenye mapigano kwa sasa. Tangu wanajeshi wa FARDC walitolewa katika ndani ya seta ya Point Zero, wanajeshi wa Wazalendo na FARDC, jeshi la Burundi na jeshi la Ibu kwa sasa waligawanyika, wengi walikimbilia katika vijiji tofauti na wengine wengi walikimbilia upande ya kuelekea huko Kabare, upande ya seta ya huko ndani ya Baraka na katika vijiji vingine vinaozingatia Baraka. Lakini katika mashambulizi haya wa M23 wanaendelea kuavance katika vijiji vingine tofauti kwa kuendelea kupambana na waasi, kupambana na jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Jana tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka wa 2026 wanajeshi wa M23 walishambulia katika eneo ya Baraka. Ilikuwa ni muda wa saa 8. Kwa sasa walitumia drone tofauti, ndege zingine lipya lenye watu kwa sasa wamejiuliza hili drone ni drone gani? Kumbuka ni ziko tofauti na drone waasi wa M23 walikuwa wakitumia, ni drone lingine lipya linaitwa kama AMBN3, NMB3. Ili drone lipya lingine watu hawajui, mpaka jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo walijaribu kutumia ndege za kivita zenye zilikuwa helikopteri tatu, lakini Kwa sasa M23 hizo drone zao zilikosekana mpaka mara moja M23 tena walirudi mara ya pili tena wakashambulia hizo ndege mara moja, hawajafaulu kuziripua. Hatua kwenye mtuto wa risasi jinsi unavyoendelea katika upande huyu. Kumbuka serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo haijatangaza habari yoyote kupitia msafiri huyu kwa kutolewa katika upande wa Point Zero, kutolewa upande wa Mikenge, kutolewa upande wa Kakenge, kutolewa upande wa Kitavi na kutolewa upande ya Kalonge na kutolewa upande wa Bichumbi na kutolewa katika upande ya Rusankuku na kutolewa upande ya Rusakuku na upande ya Rusankuku na kutolewa katika upande ya Kitavi na katika sehemu zingine. FARDC haijatangaza kuhusu hii habari. Hili ni jambo kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hawajataka kutangaza habari hili, ama wameshindwa kwenye mkataba wenye vita ama vipi mpaka kwa sasa. Habari mengine tumewaletea kwa sasa, jeshi la Burundi wameingia kwa wingi kwa sasa, hili wanakuja kupeana ramforo kupitia msusu ama kupitia mtutu huyu wa risasi inaendelea kuonekana katika seta. Watu wengi wanajiuliza wanajeshi wa Burundi kwa sasa wanapitia njia gani ili wakuja kupeana ramforo. Katika habari letu, kumbuka barabara ya kuelekea upande ya kuelekea Fizi ili ushuke ndani ya Uvira, barabara ingali kuelekea huko ndani ya sehemu ya Kavimvira, barabara ingali kabisa, na kwa sasa barabara imefungwa ni ya kupita Point Zero kuelekea eneo ya huko ndani ya kazi, barabara ya kuelekea mara moja Baraka, hizo ndio zimezingitiwa na waasi wa M23. Na kwa sasa wanajeshi hawa wa Burundi wameingia kwa wingi zaidi na kukuja kupeana ramforo katika uwanja wenye mapambano. Na katika asubuhi ya leo kuliingia wanajeshi karibu batayo mbili ya FARDC kutokea upande wa Kalemi na wengine kutokea Kisangani kwa kuja kupeana ramforo, lakini raia population kutoka upande huyo, raia kwa sasa wamelaumu kwa sasa, wanasema hata kama wanajeshi wanakuja kukuja mara kwa mara kuja kwa wingi, lakini wakifika katika uwanja mapigano kwa sasa wanarudi nyuma. Hakuna thamani ya wanajeshi hao kukuja katika seta hili kukuja kujazana kwa wingi, lakini katika sehemu ya vita wanaendelea kushindwa kwenye uwanja wenye mapigano. Lakini kama unavyonisikiliza mara moja kupitia media Bukavu TV ama unavyonisikiliza kupitia media Goma TV, endelea kusubscribe kwa sasa habari zetu moja kwa moja, endelea kusambaza kila sehemu popote unavyonisikiliza kwa sasa. Wakaaji kutokea ndani ya huko Baraka wanaanza kulia kwa sasa kupitia wanajeshi wanaendelea kuwa wingi zaidi katika seta ya Baraka, na kuna wengine wanaendelea kufanya uporaji, kuendelea kuibia raia population na kuendelea kuwaintimidate. Kumbuka serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wakishapigwa kwenye uwanja mapambano, wanarudi nyuma kwenye raia population wako, wanaanza kuwagandamiza, na kwa sasa wana hasira nyingi zaidi mpaka population kwa sasa wanaanza kuomba serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo serikali ama rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuondoa wanajeshi hawa katika seta ya Baraka waende kwenye mapigano. Kwa sasa hawataki kuwa katika mji huyu kwa sababu kumbuka haya hili nalo linaendelea kuleta changamoto, watu wa serikali wanaendelea kukua pamoja na raia. Kumbuka M23 ikiendelea kutuma kombora, inatuma kombora sehemu raia population wanaendelea kuishi, na kumbuka FARDC wakiwa katika eneo ya population wako inaweka shida raia population ama inaweka maisha mbaya zaidi. Kumbuka drone ikipiga katika seta raia wanajeshi wa FARDC wako, kumbuka na raia population wako katika seta hili, ndio maana unajipata wafu wanaendelea kuonekana na vifo nyingi zaidi kupitia mtuto wa madrone na mabombe zinazoripuka kuelekea katika seta hili. Kwa sasa M23 kwa sasa wanaendelea kuavanse katika uwanja wenye mapigano. Kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hili ni hatua kwa sasa, waangalie plan B yao kwa sasa. Watabaki katika eneo ya Baraka ama itabidi wasonge katika seta lenye mapigano, warudi katika upande wenye uwanja kurejesha upande ya Point Zero. Na kwa sasa hili ni jambo litakuwa ni kubwa zaidi. Kumbuka tangu mwaka wa 2026 na 5 M23 walikuwa wamemiliki Point Zero. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili FARDC walijaribu kupambana hili, Mwenyezi Mungu akasaidia, wakainua upande wa Point Zero mwezi wa pili tarehe 18. Mwezi wa pili tarehe 18 FARDC waasi waliondoka katika seta ya Point Zero na mara moja wakaelekea katika milimani huko ndani ya seta, na ndio kwenye mapambano FARDC walienda kukabiliana na waasi mpaka tarehe 8 mpaka tarehe 19.
Wakafaulu kuchukua vijiji vingine mara moja. M23 tarehe 21 wakaanza tena nao mashambulizi tena, wakapambana tena, wakashindwa tena tarehe 25 kwenye msafiri wa vita tena ikarudi tarehe 30 mara moja. Kwenye tarehe 30 M23 wakabidi wachukue katika vijiji vingine vinaokaa katika seta ya uko ulayani Minembwe. Mara moja FARDC walikuwa wameshamiliki vijiji vingi zaidi. Mara moja waasi wa M23 walimiliki tena hizo vijiji tarehe 30, walichukua Kitavi, wakachukua Kalingi, wakachukua Mikenge, wakachukua Kitavi, Bitavi, wakachukua Kakenge, wakachukua Kalundu. Tarehe 29 ndio walichukua Kakenge, wakachukua Kalundu, M23 wakachukua Kalonge. Kalonge walichukua tarehe 2. Mnaelewa vita kisi zinaenda zinasonga. Eneo ya Kalungu wakachukua tarehe 2. Eneo inayoitwa Lubemba, eneo ya Lubemba wakachukua tarehe 2. Eneo inaitwa Bichugi wakachukua tarehe 3 kwenye mapigano haya. Eneo inaitwa Rustankuku walichukua tarehe 3. Eneo inayoitwa Rustankuku walichukua tarehe 4 kwenye mapigano haya. Eneo ya Bilalo mbili kwenye vita ilikuwa walichukua tarehe 4 tena. Tarehe 5 hakuna M23 hawajachukua vijiji vingine, walikuwa sasa tarehe 4 ndio walikuwa na tarehe 3 walikuwa katika upande ya Point Zero vizuri. Sasa wakaanza kukabiliana mara moja na jeshi la FARDC katika ulayani huko ndani ya Baraka, na katika sehemu FARDC walikimbilia huko Baraka mara moja katika ndani ya vijiji tofauti. FARDC hata walikimbilia eneo ya Mulima na kuelekea eneo ya Abala na kuelekea Kihela, Mukera. Hizo ndio vijiji FARDC walikimbilia katika seta ya uko Baraka, lakini katika eneo hizi ni eneo raia population wanaishi, na kwa sasa wanateseka huko kwa sababu wazalendo walienda huko wakaanza kuwavamia. Kumbuka niliwaambia wazalendo kuna wale wanatumia proximite ya kuendelea kunyanyasa raia population. Kama unavyonisikiliza kupitia media Bukavu TV, kupitia media Goma TV, endelea kusubscribe, like, comment. Mashabiki wa Bukavu TV, mashabiki wa Goma TV, tunawakaribisha tena kwa sasa. Hii ni muda wetu wa habari kwa sasa, tuje kupatana kwa habari zetu mengine, na kama ni mara ya kwanza kuwa pamoja na sisi ndani ya media Bukavu TV, ndani ya media Goma TV, usisahau kusubscribe, like, comment, endelea kupartager habari zetu ziendelee kufikia watu kwa wingi zaidi. Na kwa sasa Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi, na tuje kupatana kwa habari zetu mengine, na kutakia heri njema. Tukumbuke kuombea wananchi wetu wa Kongo wanaopatikana katika upande ya mapigano, kwa sababu kuna watu tangu mwaka wa 2025 bado hawajalala, wanaendelea kuteseka katika sehemu ya vita. Nawatakia heri njema na Mwenyezi Mungu awe na nyinyi pamoja. Bye bye.